What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are still here in Juja. We were working on that house, but today we are working on this one. This is our SQ. It's a one-bedroom house. I know someone will be asking about the quotation, the number of stones that will be used. If you want to build a one-bedroom house, the best like this one, the best number of stones that you need, machine cut stone, is a total of 1600 stones. If you have 1600 stones, you will build your house comfortably. Let me give you a tour. This one, we have done some updates. Our client requested something and I have implemented it. So I want to give you a tour of the house and also show you what we are still doing here. Jack is on the other side doing windows. The team is here. The gate, we are still waiting for Hardco. That will be coming very soon. So our client requested that we reduce this veranda so that tukue tuna small veranda ya kuasha someone inside. That is, he was targeting, as you can see, we have reduced, ni kadogo tu, ile ukikuja na viatu you are ushered in. We'll have a main door here. Hii bado iko chini, you may not see it well, but niwaonyeshe tu hiyo malaka kajiwe kako ndio mlango itakuwa hapo. So we'll have a small veranda here, and then our sitting room is now becoming very spacious. The reason for reducing this veranda is that our client is targeting that we maximize the space that we have and minimize the wastage of space. According to him, as much as veranda is not wastage of space, but he prefers that he has our skill need to have a big sitting room like this one. As you can see, hii sitting room ni kubwa sasa, as you can see. Unaona hiyo space yenye tulikuwa tumeingia veranda imepungua. Now we have this one which is now spacious. Maybe just to take measurements. We nani, sunipimie hapa na hapo nione inakuja ngapi. Hapo inakuja, hapo ni 17. That is 17 by 15, si ndio? Inakuja 17 by 15. So we will have one big window here. Hii imeshakatwa hapa. This is one big window. We will also have another big window here. Hebu toka kidogo, tutakuwa also na another big window here. And then we have a kitchen. This one will be an open kitchen. Hii ni open kitchen, itakuja ikuwe hapa hivi. Then for our open kitchen we'll have a window here yenye tutatengeneza ka sink. But I understand updates can be there where we will be moving it. Not sure, but I have also to talk to the client. But my suggestion was dirisha ikuwe hapa, kasink kakue kidogo, alafu hapa ikuwe mahali meko inaweza ekwa. So it's two way. This one I may not confirm now, but we can decide jikoni ikuwe, yani sink ikuwe hapa na meko ikuwe hapa. That's a subject of nini. And then we have our corridor here. We have our corridors here. Hii corridor ushers you in the master bedroom. But now we'll have a door here. We'll have a door here to usher you to the corridor. Sawa sawa. So that we have our washroom on this side. This is our washroom. A very big size, nice size. Dirisha yake itakuwa hapo kwa kona hapo, ndio ikuwe vizuri zaidi. And then we have a master bedroom here. Master bedroom iko hapa pia, you can see its size. Tumeipatia dirisha moja kubwa, that one, as you can see. My team is still setting, doing the settings and everything here. Mambo iko sawa sawa, tunaendelea tu kujaribu kuhakikisha hiyo ni hardcore tushaletewa ya kutengeneza pale kwa gate. I will be going there to show you something. But that is it. Hii ni kazi hapa inaendelea. Our sitting room now, that is the size of our sitting room. It's amazing as you can see. Tume increase veranda, nikacheza nayo kama mimi just to have this small one as a client had requested me.
So that is the size and that's what we are doing. We always say that when you work with me, hii nyumba tunajenga na wewe. Ikifika jioni client anaweza ona ile kitu imefanyika mchana. Akitaka any update tunarekebisha bila kuharibu chochote, kwa sababu hata ile simiti ilikuwa imetumika jana, si ndio hii bado tunaitumia saa hii. So unapata there is not a lot of wastage. In construction we avoid wastage. Ukiruhusu wastage zikuwe mingi, na wastage zinatokana na repair. For example, if I wait hii nyumba iishe ndo niambie client this is what we have, ataone final product mbo ndio aseme tubomoe, inakuwa wastage. But tukifanya step by step as we are doing, there is no way he will regret because he is also seeing this. Na yeye mwisho wa siku utapata mambo yake hapa iko sawa, amekubaliana na mimi. Another question that my client was asking me, alikuwa anauliza this side tutaweka ring beam ama la. According to me, tukitaka ndio ingie vizuri kama nyumba, kwa sababu huko juu itakuwa ya kuweka tanks, ring beam itafungwa tu kama ile a whole house na hii side, na nyumba yake ikuwe na uniformity, that is in terms of windows, kwa sababu ring beam ndio ina determine urefu wa nyumba venye inatoshana. That's what we are doing. This site ni ya construction. Ukiangalia construction inaendelea hapa, niko na mambo mingi. I have a gate here. We are still working on this. This is our gate. Mambo iko hapa. Hadi kwa ile inakuja inafaa tupange hapa. Someone was asking on comment section, kwa nini msikoroge ring beam? Ring beam itakorogwa hapa ya hiyo gate kuwekwa, tutaweka ring beam. But now we are also looking, tukiweka tu ring beam na matope ikuwe hii side, magari zikikuja zikikanyaga nini inaenda chini. That's why we advise it's better we do away with this black cotton soil yenye itakuwa inatolewa hapa, we'll organize itolewe. So we have to do away with it, tupange mawe vizuri so that tukishamalizana na mambo ya gate in future, hakuna mtu ule mtu atakuja kufanya landscaping aanze kukuja tena kuguzaguza gate ati tutoe hii hapa kwanza. Hapana, tumalizane tu na hapa kwa gate ikuwe iko vizuri. Yani unajua ukipanga hapa hii hardcore tukoroge vizuri, wa landscaping akikuja huenda hata kuja kuanza kusumbuana na gate, na gate yetu tunataka tukieka ibaki mzuri. Huku kwingine madirisha ndio inachomwa, as you can see. This is the team wanaendelea kukata chuma hapa. This is Jack bado anaendelea kutengeneza hapa, ni chuma unaona. So far so good. Hata Jack mwenyewe nimemwambia nataka tuonyeshane hizi madirisha. These are our windows as you can see. Hizi ni madirisha zinaendelea kuchomwa. Unaona venye zinatoshana. Dirisha kubwa kubwa. But we also thank our client, he has sacrificed because buying these strong chumas watu wengi si rahisi. Unaona hii? Unaona venye ni nono mzuri. These are good square tube. Hizi ni mzuri kwa sababu ziko strong. It's gauge 16. Those who sell chumas will tell you that for you to buy this lazima ukuwe na pesa kidogo. As in, unaona, when I was telling my client the other time in the other videos that we have these big windows. Hizi big windows zinataka nini? Zinataka strong windows, kwa sababu ukiamua unaona dirisha kama hiyo size na uweke chuma weak, then you in terms of security huwa tunasema as much as ni God huwa anatulinda sisi wote, but it's also advisable that tunaweka vitu zenye hatu regret baadaye. So that's what we are doing. Hiyo ni hardcore tushaletewa hapo. Mambo iko namna hiyo hii pande ya Juja, mambo tunaendelea kung'ang'ana just, and I will be updating you each and every step. Nihakikishe tu kila mtu anapata. For that one bedroom house, I understand we have a bachelor somewhere who may want quotation. Simple quotation for a one bedroom house, 1600 stones for walling. Your foundation you need 600 stones. If your ground is good, ikiwa mbaya kidogo ndio utanunua more. Hey, what else? Simiti approximately 80 bags will be good. Haya, nini ingine?
Ballast, hii unataka lori kama hizi moja tu kama hiyo yenye iko hapo. Najua leo nionyeshe watu nikiwaonyesha. And then hardcore unataka tu hiyo yenye unaona hapo. Si mnaona hiyo lori hapo? So that mtu asiseme aizoa hukusema hiyo lori inatoshana aje. Hiyo inabebanga 18 tons, but wenyewe huwa wanasema 21, but ni 18. Good people up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.